Bana, leo nimetembelewa nyumbani na County Boy, countrywizzy, lakini kilicho nishangaza kapiga vitu vya gharama mno. Yaani kapiga vitu vya gharama. Kabla sijakuuliza maswali mengi ya County Boy, mimi ni mmoja kati ya fan wako.
Mm. Yeah.
Alafu unachotakiwa kujua, matajiri wengi tunasikiliza hip hop.
Yeah. Okay.
Yaani mtu yoyote ambaye amejipata au mtu mwenye akili timamu anasikiliza hip hop.
Yeah, for sure.
Aha, wewe mashabiki zako wengi au waimba hip hop kama watakuwa hawajui, mashabiki zao wengi ni watu ambao wanampunga kwa sababu mnaimba real life, maisha yao ya kila siku, lifestyle.
Lifestyle. Yeah.
Sasa leo umenishangaza kwa sababu umenyuka vitu vya gharama ambavyo mimi mwenye akili timamu ninayevijua umeumiza vibaya mno. Nikiangalia nasema okay, au ndo ile milioni 10 ile. Hebu waambie mwenyewe mwananchi umevaa nguo za bei gani, kwa sababu mimi wanaweza wasinielewe. Hebu waambie. Tunaanza na mguuni. Mguuni hapo tuko na shilingi ngapi?
Mguuni hapa mwanangu 3,000.
Dola 3,000.
Yeah.
Dola 3,000 ambayo kwa pesa za halali za Kitanzania ni kama milioni 9.
Yeah.
Okay.
Yeah. Hii hapa babangu ni dola 1,000.
Dola 1,000 ambayo ni milioni 2. Hapo tunaenda kama milioni 11.
Yeah.
Ehe.
Hii koti dola 1,500.
1,500. Hapo tunaongeza kama milioni 6.
Yeah. T-shirt nimenunua dola 180.
Cap.
Cape nimenunua dola 48. Yeah.
Okay, unaenda kama Kendrick kwa sababu
Yeah. Super Bowl.
hii umenunua dola 1,500.
Yeah.
Mimi nimewahi kuwa na kama hii, lakini iko tofauti kidogo.
Okay.
Yenyewe ile niliuziwa kama dola 4,500 nikapigwa. Kwa nini? Kwa sababu niliagiza koti ambalo nikawambia nataka lile ambalo si unajua ukishakuwa na hela.
Yeah, I know, I know.
Ukishakuwa na hela unataka ufanye mambo ya kijinga eh.
Unataka umvue.
Nikasema nataka lile lile koti ambalo alivaa Kendrick kwenye Super Bowl ndio inijie Bongo.
Yeah. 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 Yeah.
Wakaniambia dola 4,500, na maana wewe umekuzia buku jelo dola 1,500.
Yeah.
Yaani a lot of money. Hip hop kumbe mzigo mnapata County Boy.
Yeah, bro, mziki unalipa mwanangu, nategemea jinsi ambavyo unajiweka mwenyewe mzee.
Yeah, sure.
Yeah. Biashara yako ni wewe mwenyewe tu.
So bila 10 million hauendi.
Siji kwenye show mzee wangu. Siji kwa sababu maisha ni gharama. Ukitubu watakwambia umetubu, umeelewa bwana?
Wewe umetubu, sure.
Na kujiweka sawa lazima utumie pesa.
Na umenyuka.
Pesa inarudi vipi baba?
Umewaka.
Eh, kaka.
Yaani mimi mwenyewe naogopa.
Bila 10 siji bwana, endelea kukaa nyumbani, endelea kupendeza, endelea kusifiwa tu.
Eh bana, labda nimuulize County Boy.
Mm.
Unahisi ni nini kinawafelisha rappers wengine wasiwe kwenye ile namba moja kama ambavyo wewe umekuwa kwa kipindi chote mpaka hapa ulipo? Yaani ni nini kinawafanya rappers wasiwe kwenye level ambayo wewe uliopo kama Dingi?
Ni nidhamu ya kwanza. Nidhamu ya mchezo. Mchezo ni mchafu, mchezo wa akili sana.
Okay.
Rap sio tu kusifiwa kuchana, kwa sababu wachanaji wako wengi wakali, lakini kuwa pale kama kiongozi lazima uwe na discipline na akili iwe smart.
Yeah. Okay.
Kwa mchezo wa kwanza ni kuwa smart tu, game inavyokwenda.
Miaka 15 kuwa kwenye game ni kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo usmart mzee ndo kila kitu, mengine yote na flow.
Eh bana, hii ni lifestyle tu, sio interview wala sio chochote.
Yes sir.
Tumekaa tu hapa nyumbani nikasema no, kwa ulivyonyuka inatakiwa uende mjini watu wakuone kwamba umewaka.
Yes sir.
By the way, tuna EP ya binti yetu ambaye anaitwa Pipi Jojo, na ni mmoja kati ya wasanii au waimbaji wanamuziki, kwa sababu anatunga, anaimba, ana rap, yani anafanya kila kitu, alafu ni level za international.
Yes sir. Ana rap say ni noma sana, noma sana. Noma sana.
Kwa hiyo sisi kama familia yake ambao tumeamua kwamba we binti tunakubeba kama ulivyo, tunakupeleka.
Yeah. Yeah.
Sisi tumefungua nafsi, tunataka binti aende.
Yeah. Na mimi kama baba naombeni jamani, eleweni nikiwaambia binti lazima aondoke, basi tuondokeni naye, mtanishukuru baadaye.
Sisi tumemaliza.